Bibi, tunajua kwamba zamani palikuwa na mila na desturi, lakini kipindi hichi haipo hivyo kama ilivyokuwa zamani. Unalizungumziaje hili?
Mila zamani kama vile mila kama sisi Wazaramo, ukiumwa utaambiwa una shetani kinyamkela, upungwe dogoli.
Maana yake ndio nini kinyankila masha?
Unapungwa dogoli uwanjani kama hivi, na waganga wanakupunga, wanakutambika tambika pale tayari kwenda ile uongo wa mganga ndo nafuu ya mgonjwa.
Sijaelewa bibi, dogoli na mtu
Dogoli inapigwa ngoma uwanjani, inapigwa kucha mpaka asubuhi. Basi sasa wewe ndo kama una mashetani ndo unazemla zemla, ya, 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 wanakutupia tupia dawa pale nini nini nini, na kwa alhamdulillah. Ukikaa kitako unataka mwanao kakua, unamcheza ngoma, mnakesha, mnapiga magoma, mwanao anakwenda kwa mume. Umeona?
kumbe kuna swala la kucheza ngoma.
Lazima umcheze ngoma mwanao, sio watoto wa siku hizi wanadakia dakia gofu upesi upesi. Umeona? Wanakuwa mnakaa ndani miaka hii mitatu, umevunja ungo, umebalehe, unakaa ndani, wazazi wako wanakuweka miaka mitatu miwili mpaka wakaliwe vizuri tayari, ndo wanaambiwa wajomba, wanaambiwa mababa, ndugu, shangazi, jirani, rafiki. Nakuja pale mnakesha, mnacheza ngoma, mwali mnampamba pamba, mwenye kuwa na kanga, mwenye kuwa na kikanzu, mwenye kuwa na chupi analeta. Unasikia mjomba sasa ndo anakuja mjomba, anatunga mti kutoka hapa mpaka kule, anatunga nguo, anakwambia, unaona,
Unasema
anakuimba, mwanangu kolo huyo hana udogo, mwanangu kolo huyo ye kolo huyo hana udogo. Anakuja kumtoa mtoto wa dada yake vitu pale, mwenye kikombe, mwenye sinia, mwenye bakuli, makanga yale wanafunga. Mwenye kuwa na hizi hata hela anaweka kwenye mbano, kwenye mti anapasua, zinabanwa zile. Sasa
hiyo ina maana gani ya mabano hela kwenye mti?
sio anakuja kukutunza mtoto wao.
Hauruhusiwi kumpa mkononi.
Wengine nani sikuonesha ufahari tena, kama hey, mwali katoka yule na wenzangu kabaniwa mpaka hela ndani ya mbano wa nguo mle, zinatolewa zile, unapewa mwenyewe, unakaa kitako, unakwenda. Waume wanachukua, mama yule anapokea, ubaba anaingiza ndani, zinafungwa fungwa tayari, unakaa kitako, unanema nje, mwali unatolewa, kwanza ukitolewa unalembwa pale kama hivi umewekwa, unakuja ufuta, unatiwa dawa kidogo, mafuta kidogo, unalembwa tayari, wanakupamba pamba, wanakubeba, unaondoka kwa mume wako. Mchezo pale. Lakini sasa ndo hamna, watoto wanatembea hovyo, weshaona wanaume nje huko, utamweka siku mbili kesha pata mimba, sasa utamweka. Lakini mzazi huwezi ukalizika mwenyewe, ulitaka mwenyewe ufurahi kama ulivyofurahi wazazi wako. Na watoto wetu siku hizi hawaambiliki, wanajua moja kwa moja. Utamwambia na kuwa mama na kuwa mtoto, mtoto anakuwa mama. Huna la kusema, unajitahidi kumfundisha mwanao, lakini wanatushinda watoto.
Watu wengi sasa hivi kweli wamebadilika, ni kwa sababu tu ya kutokupata malezi na mafundisho.
Kula wanakula, wanakwenda shule wanapewa hela, wakirudi chakula kishaiva, chai iko kwenye chupa. Lakini watoto wakishaonza mambo yale ya nyelebu wanaume nje, basi humsikii. Mtoto akishaonja starehe ya mwanamume atakusikia? Lakini mzazi hupendi mwanao aharibike, umeona? Wala hupendi mwanao azulule, time ya kurudi shule hajafika. Oh, mwalimu sijali tutuma wapi, sijui mwalimu katuambia hivi, sijui kulikuwa na mafundisho gani mwalimu.
Sasa wewe uko shule utakataa au utabisha? Kumbe kenda na safari zake. Mtoto hachungiki, ajichunge mwenyewe.
Bibi, hapo umegusia, kwa sababu unagusia swala zima la mahusiano, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana mabinti wengi wadogo wanajihusisha na mahusiano wakiwa katika umri mdogo, ndio hapo anakuja kuletea dharau. Maisha ya zamani katika mahusiano yalikuwaje?
Maisha ya zamani, mtoto unamwogopa mama, unamwogopa baba, unamwogopa mjomba, unamwogopa shangazi, utamwogopa dada. Wale wote wamekuhusu, uwaogope. Lakini siku hizi malazi ya nani hii enzi ya sasa, mtoto hakusikii. Utasema mpaka utapa, bibi we naye mdomo wako tu nakuhangaisha. Kwani mimi nafanya nini? Wewe utamjibu neno gani kisha kujibu neno hilo tena? Au saa zingine unasema yeye kisha ondoka, unaongea peke yako. Lakini sio fahali tunapenda watoto wetu siku hizi watusikie, wakose kutusikia. Ukisema oh, shule wanafundishwa, mwalimu atakufundisha mahasi. Wewe utakwenda mwambie yule mtukane. Upite tu njiani kama hivi, rafiki yangu wewe hapa nikutukane wewe. Tizame kanitoka yule. Uso wake sijui umekaaje. Sasa ile sio fahari. Msifie tu mtoto mashallah. Kapendeza mwendo wake wa malingo, wa kunyatanyata, Hata mtoto wa kiume unapenda mwanamume yule ni ingekuwa jamani kapendeza, mamake kamzaa we. Na akipita pale, bibi shikamoo, marahaba baba, marahaba baba yangu. Lakini sasa hakuna. Hakuna. Wewe ukipita mtaani hawana mazungumzo, hawana nini. Wakikuona kama mwanamke, hata mtoto mdogo akipita we. Lakini zamani huwezi kawa yuko mkubwa pale ukapita ukatukana, huwezi. Huwezi. Lazima uwe na adabu. Baba mwenzio, mama mwenzio, lakini utatukana. Tizame kwanza. Sasa zamani namna ile, baba yako anakuvizia tu, ukiingia ndani unakula mijaride tu. Baba unanipigia nini? Unajua ninachokupigia. Wewe unaweza ukatukana mbele ya mtu yule, hujui unamtukana yule, unanitukana mimi. Lakini sasa hakuna. Atakupeleka hata polisi. Huyu kanipigia mwanangu. Au hamjaona wenzangu?
Vipo bibi. Labda ningependa nikuulize bibi, unatamani kitu gani ambacho kilikuwa zamani, unatamani sasa hivi kingekuwepo?
Vitu vyote vya umaridadi tunatamani. Chakula kizuri tule. Umeona? Hakuna kitu. Hakuna kitu usichotamani. Kila kitu unataka kula. Umeona? Unataka kuvaa, kanga uvae, nini yani uwe na umaridadi. Huwezi ukakaa kitako kusema labda mie mzee nikae uchafu, haiwezekani. Nilale pachafu mimi mzee, haiwezekani. Uwe maridadi, na we kijana uwe maridadi. Utasema watu wengine ndio wanatuambia sasa, mtizame ile kakoga kavaa pale, sijui ndo atake wanaume. Wanaume wa kazi gani? Kukoga ni jambo la kawaida. Hebu tuwapimie wenzetu wazungu, wanakoga, wanavaa kiatu kirefu nini, wanatamani wanaume wale au umaridadi wao. Lakini kwa sisi Waswahili anataka atongozwe, si kizee kile kina kila anga kile. Kumbe hakuna chakula chochote Tumekula ugali wa mihogo sie, tumekula gari la njano sie, tumeponea njegere. Njegere hizi hizi zinakaangwa zinauzwa barabarani. Njegere za senti 5 unatafuna, unakunywa maji, unalala.
Bibi, hapo umegusia ugali wa manjano. Huo ugali wa manjano ukoje?
Ulikuja ugali wa njano hapa. Njaa ilivyoshika, njano lilikuja linapikwa ugali wa njano.
Ulikuwa mwaka gani?
Huo mwaka mwanangu, si ndio uongo sikwambii. Uongo. Tumekula. Enzi hizo tumekula ugali, vuta nkuvute ugali kama ulezi vile. Ukilipika ugali jikoni mgumu, ukienda kupakua watu weshanawa maji wanaume. Ukipakua tu mnakula pale, tonge 4 5 hazijafika ushakuwa uji. Watu wanakomba wanakula. Sasa nitelemkie baadhi ya mchikichini pale. Mchikichi unajua mchikichini kule? Unakujua? Wewe ukienda asubuhi kubaya mavi ya njano kama mtu kahalisha. Umeona? Tumekula. Halafu tukawa tukaletewa miwinga simba kama maharage meupe. Njaa ilivyoshika. Unachemsha. Kutwa inashinda jikoni. Sasa mwenye kuweza anateka, anakwenda anatafuna, anakunywa maji, anakwenda kucheza. Miwinga simba. Njaa ilishika watu, tulikula vitu hivyo sie. Umeona? Mponda embe unasongwa ugali ule mponda unaitwa mponda wa embe na pombo, nakula nalala.
Enzi hizo, miaka hiyo.
Kwa shida. Sasa tunaona sasa tunakula hata tukikosa, lakini uongo tunapata.
Kama ungepewa nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, ungependa kumwambia nini?
Ningependa kumshukuru, atulee kwa usalama, atulee vizee vyake. Sie ndo vizee, maana toka tumehangaika mambo ya uhuru nini nini. Toka sijui 61 sijui 60 na ngapi ile tumeanza tunatembea barabarani uhuru. Umeona? Na tunakwenda wapi Kibaha, wapi wapi Bagamoyo, wapi wapi, na vibendera zile on rover zile zinatupeleka. Umoja ni nguvu, kutengana udhaifu. Umeona? Tumetafuta sana. Mpaka na mwenye Mama Maria Nyerere mke wake, tunakwenda wapi Kigamboni huko, tunakwenda tunarudi nini, tulizoeana. Na enzi hizo ndio niko Kota pale, nyumba ya Nyerere iko pale barabarani, sie tuko huko. Basi tulikuwa tunaelewana na mama yake mzazi Nyerere namjua. Tulikuwa naye. Sasa watu unaona kidogo ukimwaga maji hata mtu kakosea, wewe utapelekwa polisi. Wewe unatuletea mambo ya ufyonzi, tuende polisi bwana. Jambo kidogo la kuelewana. Lakini tumeishi vizuri, mamake mzazi Nyerere na Maria mwenye Nyerere na dada zake Nyerere. Na kama usoni kana naona kama hivi, lakini enzi imekwisha tena. Hamna tena, kila mtu jua lako. Umeona?
Wala kumwambia zaidi awalee vizuri.
Umeona? Atulee vizuri, atusaidie wazee wake. Kama sio wengine, mume wangu kafa, nimebakia na vitoto, vitoto nimezaa, watoto 6 nimeuzika, waliobakia wadogo kunisaidia saidia kama hivi. Nimekuja hapa na kula ugali siku mbili, haya kwa heri, narudi kwenye kibanda changu. Umeona? Watusaidie, tunamuomba tusaidie vizee vyake, na sisi tunamuombea heri, Mungu amjalie. Umeona? Tumekaa Umeona? Nao kina Mkapa, kina wao Wakwele wenzangu, nani hii Kikwete, Mkwele mwenzetu yule. Umeona? Tumekaa vizuri alhamdulillah. Umeona? Sasa naombea heri, Mwenyezi Mungu awasaidieni na yeye atusaidie, watujue wazee wake, tunakula nini, tunavaa nini, tuna shida gani, tunakwenda mahospitali, natiwa fedha, fedha hatuna, utakwenda hospitali hela huna. Tunaishia nyumbani tu mwanangu, hela hakuna. Nashukuru ndugu zangu, wanangu, Mwenyezi Mungu akupeni pahali pema, kuwekeni pahali pema. Kila mvunja mwomba chumvi hombe ya chungu chake, na kila mbeba maji udunda humwagikia mwenyewe.
Nilikuwa na bibi, nadhani nimejifunza baadhi ya vitu na pia amesema kitu gani anapenda, anatamani kitokee. Mimi ni Jackie Kivoisi, nikujuze tu utakuwa nami tena mwanzo na mwisho wa kipindi siku nyingine na wakati kama huu. Hii ni Ayoma TV. Usisahau kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kufollow, kushare, kucomment, utakuwa umetisha zaidi. Bye. Ciao.